Bwana huyo mtu kwanza unamtaja hapo mwili unasisimka rafiki yangu kama vile nimekutana kundi la wanga. Ehe.
Mimi mzee binti yako na yani nampenda sana.
Ulishawahi kuzungumza naye labda pengine?
Swala la kuzungumza naye nilimgusia gusia.
Taswira yake umeionaje wakati ulipomdodosea?
Nilivyomwangalia dalili zake wala hajaonyesha kupinga mzee wangu. Basi.
Limesha hivi. Babu sijali.
Alimeisha baba.
Hakuna kitakachoharibika. Kwa sababu yule mtoto unajua ni mshenzi wa tabia.
Ndio baba.
Yule hospitali.
Unajua mimi nilimpenda muda mrefu mzee wangu. Na hata ulivyomwozesha kiukweli nafsi yangu iliniuma. Asafu na zaidi kilichokuja kuniuma na alipokuja kuhamia pale pale napokaa mimi na yule bwana
Ndio maana nakwambia yule, kwa sababu mimi mwenyewe unajua nilikupointi wewe ili uweze kuwa ile binti yangu.
Baba.
Lakini sasa nikawa na tathmini, huyu bwana kama nitamwambia swala hili atanielewa na kalile zenyewe zimebadilika hizi. Unaweza kumwambia hivyo, mzee kanifikiriaje? Ananichukuliaje? Sasa yatakuwa maswali mengi.
Mengi.
Ndio nikaona kwanza ngoja niache kwa kuwa mwenyewe umelileta kwangu na umelizungumza. Hilo halina shida babu. Sababu kwanza nikikuangalia ni kijana mstaarabu, mwenye moyo wa kujitolea, una hali na mali, vitu vingi unavyo.
Kwa mimi
Mungu kakujalia mpaka nyama mwilini vile vile kadhalika. Hivi kwa kupona roho mbaya kama mimi ingekuwaje balaa lake? Singekuwa mtihani.
ingekuwa mtihani kweli. Hiyo ndio nimekuelewa baba.
Sisi tunaona vizuri babu eh? Kwa hiyo ukitaka kuoa kuna nyumba hizo.
Baba, Mbili.
Kuna nyumba ya hakimu na kuna nyumba ya wakili.
Ya wakili.
Sawa eh? Angalia sana hizo nyumba katika kuoa.
Nimekuelewa. Hapo
Lakini kila unayemwoa ujue wazi anakuja na mtungi na pakacha. Sasa utajua mwenyewe katika mtungi anaweka nini, katika pakacha anaweka nini. Asante baba, haina shida.
Haya mzee wangu, basi sawa.
Usijali Mzigo umepata baba ule.
Haya.
Mwanzo na mwisho kuanzia leo kulala kadaga kamba ndani.
Haya baba, mimi naenda.
Asante wewe, nenda tu baba.
Haya.
Sabufa kama lile. Mtoto wangu, sasa tafuta sababu ya kufa huyu. Maana itakuwa kama vile tembo tu kakanyaga bibo basi biashara imeisha. Kweli sasa dunia imebadilika. Mtu huyu ananijia mimi indirect kiki nimtongozee mwanangu. Mimi mzazi leo nakuwa kuwa. Lakini ndio mambo kwa sababu mimi najua sheria ingeleta mshenga, mambo yakawa sawa sawa. Hata inapotokea tatizo mimi silii na huyu, mimi nalia na mshenga. Lakini sasa kaja mwenyewe, bado mwenyewe amekubaliana huko basi bora kinunuliwe kuliko kukaa ndani. Uweze kujua hatima yake itakuwaje. Mtoto kufikia hapa mitoto mingine nakula kama vile imepigwa halal badiri. Itakuletea shida bure hapa.
Niache taratibu, nitayasahau taratibu, maumivu niache taratibu, nitayasahau.
Ndugu zangu, kama ilivyo ada, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumekamilisha kila jambo. Mwanangu, tafadhali ninakuhusia, kaitunze vizuri ndoa yako. Mheshimu mumeo, msikilize mumeo, karudi na fimbo mpokee, karudi na bakuli mpokee.
Sana.
Hakurudi hivyo wanasemaga nini ile kumuwao, muwao, ili kuonyesha vipi ndoa yako unaijali na unaithamini. Mtoto wenyewe ndio mmoja tu kama mzizi wa roho. Mimi na shangazi yako jicho letu lote liko kwako. Yale ya mwanzo yote yaliyopita achana nayo, yashapita. Kwanza mtoto alikuwa kama mswaki. Sasa si balaa hilo. Lakini leo baba mama umepata sabu falamana. Hende kaa pengine taasisi kidogo tukawa tukashindana naye. Nadhani mengi sana usiku wa jana mpaka hilo shangazi yako mengi sana kakwambia. Ila mimi narudia tu kama vile napita njia kwa sababu mama yako kana kuja kisha mbele ya haki. Mimi tatizo inabidi nichukue tule nafasi niwe nayo, lakini si mudiri wangu mimi kuingia katika nafasi hii, lakini inanibidi.
Baba, mimi kiufupi nimekuelewa.
Nashukuru.
Na kwa kukutoa hofu, yani mimi huyu nitamjali, nitamthamini, yani
Jamani, bi harusi wetu kapendeza hajapendeza? Kapendeza! Bi harusi wake.
Bwana, ruksa iko wazi.
Haya sawa.
Ruksa iko wazi mzazi wangu.
Haya bibie.
Kumbe wapo jamani, wapo wanaojua kupenda, ilo sikulijuaga. Jamani, wapo. Nilikutana na magaidi wakaniumiza zaidi.
Nimeingia saa 2 asubuhi nimetoka saa 11. Mwanamke wewe utakuja uniue.
Hata sikuoi, ulikuwa kwa sababu gani?
Yule bwana nimemtia ujue red card. Kuna muda akataka kunishobokesha hivi nikamtia kitu mzee. Nikamwambia acha shobo. Kwa hiyo sasa hivi mzee, kuna uhuru wa kufanya mambo yetu. Wewe unaweza ukalala kule kwangu, mimi nikalala huku kwako, kila kitu kikawa baba. Nakupenda sana mpenzi wangu jamani.
Hata mimi nakupenda sana mume wangu.
Oa, oa, oa. Bi mkubwa, kwa hata kuniambia vile vitu ambavyo mtaani vote unakuja kuniambia kumbe ni kweli au si? Huu ni nani yako?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe nani?
Huyo mwanangu.
Eh?
Mwanangu.
Sasa kama mwanaume si baba yako wewe. Wewe unashindwa kuheshimu wazazi wako wewe. Anaenda kasome fimbo mwenyewe ni kuchapa.
Oa, oa, bi mkubwa analetea mapicha picha gani mwanetu? Njoo kwanza mwanangu, mimi na baba kama wewe. Na baba kama wewe mwanangu bwana anachukulia poa mwanetu. Vua nguo sasa, vua nguo, vua nguo, vua begi, weka chini.
Navua baba, navua, navua baba, navua baba.
Unachukulia poa nini mwanetu? Afu bi mkubwa. Unafeli unajua.
Baba anapiga makofi hatari.
Unazingua. Mimi unajua jinsi ninavyokukubali.
Nisamehe mwanangu.
Wewe vua nguo bi mkubwa. Afu kwa nini mama kama nyinyi tusibadilishane hata na double kick au keivanti mwenzenu nikalewa nikapungukiwa na stress fulani.
Nisamehe.
Mbona leta mapicha picha bi mkubwa anizalilisha?
Huyu mtoto wako ulizaa na nyani?
Hivi mimi mtaani huko atanichukulia vipi? Poa tulia mwanetu.
Baba naita mbwa baba. Amwita yani haonekani yani.
Mwanetu mshamba nini? Unachukulia poa nini?
Hivi mzee uliniambia niite yani au mvua?
Itamvua.
Ah, baba.
Unanikatikia mwanetu eh?
Namuita yani haonekani yani.
Bi mkubwa. Unafeli. Poa.
Yani.
Jichenge, jichenge potea, unaletea masozi, masonge masonge ya Kihindi kina Sharukani.
Baba nijua. Baba unapiga makofi wewe.
Unaletea unachukua poa siku nyingine usirudie mwana.
Basi mwanangu utaua.
Basi wewe.
Jichenge. Unaenda wapi huko? Njia ile kule. Kubwa sana bwana, sisi tunaua dakika sifuri sana. Bi mkubwa kwani mwenyewe kitambo kukunijui?
Baba. Baba.
Unamletea nani mwanetu?
Baba.
Unaleta pigo za kisela au si? Unamjua msela? Angalia mwanetu utapotea. Jichenge, fungua jichenge mwanetu.
Naondoka baba, naondoka. Naondoka.
Mkubwa. Ile depo madharau ambayo leta ule kijana kafeli. Afu mwenyewe unaelewa. Yule mtoto mwenyewe kitambo nilikuwa nambeba na mchambisha chambisha afu bado poa.
Nisamehe mwanangu.
Afu madharau ambao unawaleta bi mkubwa unafeli. Kwani mama kama nini kipindi tunaanza usela sobadilisha na double kick tu.
Najua. Nisamehe mwanangu.
Au Keivanti kama imeisha unafeli.
Nisamehe babangu.
Mimi nakurespect kinoma bibi yangu. Twenzetu. Mama unafeli bwana mambo mengine. Sasa kubwa.
Sasa unisamehe.
Nazingua.
Kumbe wapo wenye mapenzi ya dhati, ilo sikulijuaga. Kumbe wapo jamani, wapo wanaojua kupenda, ilo sikulijuaga. Jamani, wapo. Nilikutana na magaidi wakaniumiza zaidi, furaha nilipata kwenye ndoto tu. Ah, nimepata kunifariji, wakuniponya baridi, nadekezwaga kama mtoto.
Naona mimi nimeshakufikisheni hapa nyumbani, mkae salama usalimini. Baba kampata mama, mama kampata baba. Nakwambia mwanangu, mengi tu nyumbani tumeshaongea, tena mengi na mengi, isipokuwa kitu kimoja. Naomba umwache kabisa huyo Chandimu. Yaani umsahau kabisa kama huyu mtu hayupo duniani hapa. Ushapata mume mpya sasa hivi mwanangu. Focus na ndoa yako. Yaani naomba usikumbuke kabisa na huyo Chandimu. Si umenielewa?
Sawa.
Baba, nakutakia kila la heri.
Kuna watu wanapiga nyinyi jamani. Baba anapiga yule.
Makubwa kulikoni?
Mke wangu. Bora hata mke wangu umekuja, bora hata mke wangu umerudi bana.
Huyu mkeo tena.
Mwenzako nilikumisi, unajua huko nilikotoka hicho kitu ulichokutana nacho siwezi hata kuhadisia. Twende hata ndani ukanikande bwana.
We koma, unaweza kuwa na mwanamke kama mimi?
We?
Eh? Alafu kaa mbali na mimi sije kaniharibia ndoa yangu, sawa?
Kweli ndo
Sikujui kuanzia sasa wewe. Jishikilie.
kumbe umeolewa.
Kwani usilimwacha huyu?
Ah, kambusu.
Ulimwacha unakuuliza mwanamke hapa? Wewe huyu kumtaka.
Mke wangu, ingia ndani maana naona.
Wewe kaolewa.
Ameolewa.
Mke wangu wewe.
We koma, usinishike wewe.
Ah, toka toka toka. Kwani mabegi ingieni ndani.
Bwana mwacheni mke wangu, mimi naanzisha ugomvi bwana.
Alafu sikiza nikwambie, mimi mwenyewe chizi vile vile babu.
Uanzisha ugomvi na nani? Ah, naomba toka.
Shangazi. Vipi?
Yamekushinda naomba toka. Naomba toka waache.
Mimi sitaki wala.
Funga milango yenu. Haya, naomba toka. Toka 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 toka.
Yaani hapa huna tamke hapa. Wewe umemwacha kwa kashfa chungu nzima.
Basi sikiliza.
Na nani?
Tuongee mchongo mmoja.
Mimi sina cha kusikiliza, nimeshauza mtoto tayari, nishaozesha mtoto, sina tena mtoto.
Wewe utaki hela.
Asa hivi napepewa, napepewa, chakula nachotaka napigiwa, napigiwa, swali ni patuyo akasema maziwa, eti maziwa, natuma salamu zipeleke njiwa, kuwa na enjoy. Awe anapewa